Sana kwa majina naitwa Nsubili Solomon Kibopile, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ipinda. Nashukuru ndugu mtangazaji, ni sahihi kabisa kwamba nilikuwepo huko kwenye msiba na kauli nilisema pale, nilisema kwamba wapinzani waendelee kutukumbusha kwa sababu mambo mengi sana kama Chama cha Mapinduzi tulishaahidi kuyafanya, lakini napo mambo mengi tumeyafanya. Kwa nini waendelee kutukumbusha? Waendelee kutukumbusha kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Mambo mule yapo mengi sana. Mengi tumefanya na mengine hatujayafanya. Sasa yale ambayo hatujayafanya ndio waendelee kutukumbusha. Ndio maana yangu mimi ya kusema kwamba waendelee kutukumbusha, ndugu mtangazaji.
Kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi, najua nalifahamu kabisa. Tunaona baba zetu maaskofu mbalimbali wakiwa Katoliki wakiwa wanazungumzia sana swala la mkataba. Najua wewe mlipata, na sasa hivi juzi hapa tumemwona Mheshimiwa Spika akiwa analiongelea. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje swala la maaskofu kupinga mkataba? Karibu.
Asante. Ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa hilo nimeliona na nimelisoma tamko la Baraza la Maaskofu Tanzania. Mimi hilo kulichukulia nachukulia kwamba ni mtazamo wao kama Baraza la Maaskofu Tanzania walivyoona. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hili jambo lilipojitokeza kwamba lijenda vizuri kwa baadhi ya wananchi na wanasheria, walienda mahakamani kwa ajili ya kushtaki. Na mahakama ndio muhimili ambao haufungani sehemu nyingine yoyote, una balance huku na huku. Na kweli wamefungua na kesi imeenda, hukumu imetoka, imeonekana kwamba serikali ilifanya ipasavyo, haikukosea sehemu yoyote ile. Na utaratibu ulivyo ni kwamba kama hujalizika basi unaweza ukakata rufaa kwa ajili ya kuendelea ngazi nyingine. Sasa hapo badala ya kukata rufaa, hao mawakili wanatoa amri au wanahamasisha kwamba itabidi tuandamane, tumie njia nyingine. Sasa hiyo sio, kwa sababu kinachotakiwa hapo ni kukata rufaa kama hawajalizika na maamuzi ya mahakama husika katika hiyo ngazi husika. Kwa hiyo mimi nasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi ipo sahihi, na ingekuwa haipo sahihi imeenda tofauti, basi hata mahakamani kule ingejulikana kwamba vifungu hiki na hiki na hiki kimeenda tofauti, yatakiwa kiende hivi. Kwa mimi zaidi, ndugu mtangazaji, mimi naiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba ipo sahihi, na ndio maana hata chama tumebariki juu ya mchakato mzima kupitia ngazi ya taifa, na hata sisi huku ngazi ya kata, ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya, ya mkoa, tupo pamoja na viongozi wetu na serikali yetu kwamba tupo sahihi. Lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye ambaye ameweza kutoa nafasi ya kwamba wananchi wasikike na watoe maoni, lakini maoni hawajafungiwa na bado yanaendelea kutolewa maoni na maoni yanapokelewa, na hata sisi Chama cha Mapinduzi tunaletewa maoni, tunayapokea, na muda utakapofika yale maoni yatafanyiwa kazi pale ambapo sehemu inahitaji maboresho pataboreshwa. Na naona ndugu mtangazaji wanasema oh, mkataba una ukomo hauna nini. Tumeshaelezwa pale kwamba yale yalikuwa ni maliziano, sawa utaitwa mkataba, lakini maliziano ya awali ambao walikuwa wanaweka mahusiano kati ya nchi ya Tanzania na Dubai. Hiyo kampuni ambayo ipo huko Dubai imeshakubalika. Baada ya hapo mahusiano yakishakuwa tayari, ndipo sasa mikakati mingine inaanza kupangwa ya mkataba kwamba twende kwa muda gani, iendeje. Hiyo inakuja. Kwa mimi nachoomba tu Watanzania tuwe wapole, tusubirie kwa sababu mchakato bado, na wanaosema bandari imeuzwa, bandari haijauzwa, bandari bado ipo pale na bado tunaendelea kuitumia. Lakini juu ya uwekezaji, sio kwamba Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa amekurupuka. Ni kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi mle imeelekeza kabisa, ukienda kusoma ya 2020 2025. Chama cha Mapinduzi kimeishauri serikali iweze kutafuta Wawekezaji mbalimbali ili wakusanye mapato kwa ufanisi. Yaani kiwango ambacho kinapatikana kizidi kupanda. Kinavyozidi kupanda ndipo inatusaidia kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii katika nchi yetu. Kwa hawajakurupuka, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mtangazaji, labda kama kutakuwa na jambo lingine.
Hawajaelewa kwamba ni kweli hauna kikomo haula. Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama nilivyoeleza ni kwamba tunaita sawa mkataba, lakini ni mkataba wa awali wa maliziano kati ya nchi ya Tanzania na Dubai. Kwa mkataba huo huwezi ukawa na ukomo au usiwe na ukomo, kwa sababu lazima kwa yale ambayo yanahitajika kufanya pamoja kujadiliana. Wakishajadiliana ndipo ukomo utakuja kupatikana. Wakishajadiliana hapo kwamba itaenda hivi itaenda hivi, kwa sababu ukomo unaendana na huyu mwekezaji kwamba ametumia kiasi gani, ndipo utajua kwamba ni miaka mingapi ukomo wa nini wa mkataba. Lakini bahati nzuri hata mle bungeni Mheshimiwa Spika alitoa ufafanuzi, alisema watatoa ushauri kwamba utaenda kwa awamu. Hata waziri husika alisema kwamba tutaangalia uende miaka mingapi mingapi, baada ya miaka ikishapita wanarenew miaka, hivyo hivyo inaendelea wanarenew. Kwa hiyo ile ya kusema kwamba hauna ukomo, hauna miaka mingi, hapana.
Kwamba labda imetokana na nini sasa hadi wanasema kwamba hauna kikomo, kama labda lilikuwa ni swala ambalo la kujadili. Hiyo ya kusema haina kikomo labda imetoka wapi? Hapo nataka tuelewe zaidi kwamba haina kikomo vipi kama haijajadiliwa bado.
Sawa sawa, mimi nakubaliana na wewe ndugu mtangazaji kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Ukiangalia mle sio kwamba amekosea, ni kweli hakuna sehemu iliyowekwa ukomo wa mkataba ule wa makubaliano. Hakuna sehemu iliyowekwa ukomo. Na ni kwa nini hakuna sehemu iliyowekwa ukomo? Kwa mimi ninavyoliona hujawekwa ukomo kwa sababu yale ni mazungumzo ya awali na mazungumzo yanaendelea. Kwa pale mazungumzo yatakapokuwa yanaendelea ndipo utawekwa ukomo kwamba sasa mwisho itakuwa ni muda fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni ya awali, ndio maana pale ukomo haujawekwa. Na ni sahihi kabisa mle ndani hakuna ukomo wa kwamba mwisho ni lini au ni vipi, kwa sababu bado mchakato unaendelea. Yale yalikuwa maliziano ya awali au mkataba wa awali juu ya mahusiano ya nchi hizi mbili.
Lakini upande wa pili tunawaona sasa kwa hili kama la nyongeza, tunawaona kwamba 2025 nchi lazima achukue. Tumewasikia jana pia hilo nazungumziaje kuhusu wenzetu wanasema mtoboi mwaka
Ndugu mtangazaji, yani hizo ni stori zao, wanajifurahisha. Kwa sababu gani nasema wanajifurahisha? Wao wanasema kwamba hatutoboi, Chama cha Mapinduzi hakitoki leo madarakani. Tuna uhakika kutokana na misingi ambayo ipo, lakini na kazi ambayo tumeifanya kwa jamii ambayo imetupa imani ya kuongoza. Kusema hivyo hawajaanza leo. Hata chaguzi zote zilizopita hakuna uchaguzi ambao tuliambiwa kwamba Chama cha Mapinduzi tumeshinda. Kila uchaguzi hawakubaliani. 2020 walisema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeiba kura, lakini 2015 hivyo hivyo walisema Chama cha Mapinduzi hakijapita. Kwa haya maneno yao tumeshayazoea, ni kawaida. Hizo ni nyimbo ambazo wanaendelea kuimba na wataendelea kuimba. Lakini Chama cha Mapinduzi tupo vizuri, na kwa sababu tunajua tunachokifanya sisi, ndio maana tuna mkataba na wananchi kupitia utekelezaji wa ilani. Ilani yetu tunaenda nayo vizuri, na ndio maana tunajidai kama unavyoona. Kwa ya kusema sisi hatuwezi kusema tutoke kwa ajili ya sintofahamu hiyo ambayo hawajaelewa wao juu ya mkataba huo kwamba ndio watang'oa. Hapana, bado sana.
bado sana.
Bado sana.
Lakini pia swali la nyongeza tena, tunaingia mwakani kwenye uchaguzi.
Ndio uchaguzi. Katika kata yangu ya Ipinda, na uhakika vitongoji vyote na vijiji vyote kwa 2024 tunachukua Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kitu gani ambacho naliingia? Naliingia hicho kwa sababu ya nini? Kata ya Ipinda kulikuwa na michango, utitiri wa michango mbalimbali Katika shughuli za maendeleo, hususani katika ujenzi wa madarasa, lakini ujenzi wa kituo cha afya, ujenzi katika zahanati. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Chama cha Mapinduzi kwa awamu hii hapa, hakuna mwananchi yoyote aliyesumbuliwa kwa ajili ya kutoa mchango. Umeona hapo shule ya msingi Mwenge kuna madarasa yapo yamejengwa kwa ajili ya pesa zimetoka serikali kuu, lakini kuna madarasa shule ya sekondari Ipinda yapo pale zaidi ya 5 yamejengwa, hajaguswa mwananchi yoyote wala mzazi yoyote kwa ajili ya kuchangia huo mchango. Lakini kuna Kafundo na shule nyingine mbalimbali ambazo zipo, zote zile zimejengwa, mwananchi anaishi kwa raha na mstarehe. Hiyo ndio bugza kubwa ambayo wananchi walikuwa wanahitaji. Lakini ukiondoa hiyo, kuna miundombinu mingine ambayo tayari kwa kata yangu ya Ipinda, hususan kijiji cha Ipinda hapa, kuna mradi wa maji ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia mheshimiwa mbunge aliomba milioni 500 kwa ajili ya maji hapa Ipinda. Lakini zile 500 kapewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, bado akaongezewa na milioni 200. Kwa kuna milioni 700 ambazo zimeingia kuhakikisha kwamba shida ya maji inaondoka hapa katika kata yetu ya Ipinda, lakini hususan katika kijiji cha Ipinda ambapo ndio uso wa kata yetu ya Ipinda. Hizo ndio huduma. Lakini umeme, nenda kwenye vijiji vyote vimeshapata umeme, umeshafika, na baadhi ya vitongoji tayari, na michakato inaendelea kuhakikisha kwamba vitongoji vyote viwe na umeme wa kutosha, lakini na wananchi waingize umeme. Hizo ndizo ambazo, hivyo ndio ambavyo vitu vilikuwa vinahitajika, wanahitaji wananchi. Kwa sasa mwananchi atake nini? Kwa sababu hivyo vyama vingine ambavyo vipo ndugu zetu ambao nasema wasubirie sana, sisi bado hatuondoki leo wala kesho, kwa sababu nasikiliza matatizo ya wananchi. Watanadi kwamba tufanye kitu fulani. Kitu gani sasa? Kwa sababu waliokuwa wanahitaji wananchi ndio ambayo tunayafanya na bado tunaendelea kuyaboresha, ndugu mtangazaji.
Lakini pia umenikumbusha swala la maji.
Ndio. Ndio.
Swala la maji umesema kwamba mmeliweka sawa sawa, eh?
Ndio, ndio.
Lakini tuliona juzi hapa wapinzani wakiwa wanazungumzia sana hilo swala la maji kwamba wanasema tu lakini hatuoni kinachofanyaje kinachoendelea.
Ndio. Kinachoendelea.
Lakini mlisema kwamba kuna mradi ambao mnaandaa, lakini hadi sasa hivi wanasema hakuna maji wala nini.
Ndio.
Hilo limefanyika.
Sawa sawa. Ndugu mtangazaji, wana haki ya kusema hivyo hawa ndugu zetu, kwa sababu shughuli yoyote ina mchakato. Unapoambiwa kwamba tumeshapata pesa za maji, sio kwamba yataanza kutoka maji hapo hapo. Kuna michakato ambayo ipo. Hatua ya kwanza ni kupata wakandarasi. Kwanza upembuzi ya kinefu ulishafanyika, lakini hatua ya pili ni kupata mkandarasi, na mkandarasi alishapatikana. Kwa taratibu zinazofanyika ni hatua ya mwisho kuangalia hayo maji yapite maeneo gani kutokana na hiyo bajeti ambayo ipo ya maji. Lakini mheshimiwa mbunge aliongea kwamba yale maji ambayo itakiwa yale ambayo wanayatumia Kyela mjini ndiyo ambayo yatakuja hapa moja kwa moja Ipinda. Na tumeshashuhudia mabomba ya maji yalipitishwa hapa akiwa yamebebwa kwenye magari kwenda moja kwa moja kwenye chanzo kule Mbambo tayari. Kwa yale mabomba yaliyoenda kule moja kwa moja maji yatapeleka Kyela, lakini yale ambayo maji yalikuwa yanapelekwa Kyela ya awali ndio yataishia hapa. Tunachoomba tu ni kwamba wawe na subira, na hiyo imeshatoka tayari, michakato inaendelea sawa kama barabara. Barabara napo hivyo hivyo, hawa ndugu zetu wenzetu hawa walisema kwamba hii barabara haiwezi ikajengwa, hii barabara itakuwa sio ya Mbosa, Lakini ilikuwa ni michakato. Baadaye wakaona vifaa vikafika na tayari barabara imejengwa, na sasa hivi hali ipo safi kabisa. Ukitoka njia panda Ipinda pale hadi Matema ni mkeka wala uchafuki. Kwa hata maji wawe na subira, waendelee hata sasa hivi kufanya wiring ya maji kwenye nyumba zao, wataoga maji ya bomba mvua hapa Ipinda.
Asante. Lakini wananchi wako wa Ipinda wanakutazama hivi sasa, hii ni unawaahidi kuhusu swala la maji kwamba labda itakuwa tayari mheshimiwa mbunge, kwa sababu ipo kwenye mchakato, labda mwezi fulani, mwaka fulani, mambo yatakuwa safi kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa. Kuahidi, ndio maana nimesema wawe na subira, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina viongozi ambao wanajua shida za wananchi.
Kwa sababu chama chenyewe kinajua nao viongozi wanajua. Tuna wenye viti wa vitongoji, tuna wenye viti wa vijiji, tuna mheshimiwa diwani wa kata ya Ipinda, tuna mheshimiwa mbunge na rais. Kwa hiyo cheni yote inajua shida zao. Mimi ninachowaomba tu, hatuwezi tukasema lini haya maji yatakuwa yameshakamilika, lakini watambue kwamba pesa tayari zipo kama walivyoongea viongozi wa serikali na ametueleza sisi kama chama, kwa wawe na subira. Unajua mambo mazuri huwa hayataki haraka. Afu vile vile ahadi ya kusema ikifikia siku fulani itakuwa hivi, dharura zinakuwa ni nyingi. Lakini wawe na subira. Tunajua ndani ya mwaka huu wa fedha maji yatakuwa tayari, kwa sababu hizo pesa zimetoka mwaka wa fedha wa bajeti huu ambao umeanza mwezi wa 7 na mwaka huu 2023 na unaisha 2024. Tuna uhakika kwa sababu pesa ipo na tayari mkandarasi yupo. Ndani ya huu mwaka maji watayapata katika kijiji cha Ipinda na hususan na sehemu nyingine ambazo bado maji hayapo katika kata yetu ya Ipinda. Mapinduzi ni sikivu. Niwaambie tu kwamba wawe na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi hata sisi hatupo tayari iuzwe rasilimali yoyote ile ya Watanzania. Kwa hiyo na sisi ndio wasimamizi wa hiyo serikali ambayo ipo. Kwa wawe na imani na Chama cha Mapinduzi, lakini wawe na imani kwamba mkataba ni wa kawaida, na wajue tu kabisa kwamba hata kabla huu mkataba kuna kampuni nyingine ambayo ilikuwepo iliyofanya kazi si chini ya miaka 20. Kwa hiyo wasiofu kabisa, mambo yanaenda vizuri. Ni waombe tu kwamba wawe na subira na
Lakini tumesikia kitu hapo kwamba kuna wawekezaji walikuwepo, ungejaribu tuone kutuelimisha vizuri hapo.
ndio. Wawekezaji inajulikana kwamba wapo wanaitwa kama siku ni TIC ambao wapo pale bandarini. Walikuwepo kwa mkataba wa miaka 20 na alishamaliza miaka yao 20, ambapo itakiwa kwamba waongezewe mkataba wa miaka mingine. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeangalia kwa muda ambao walikuwepo wao, je, tulikuwa tunapataje mapato katika ile bandari? Je, teknolojia imekuwaje, imekuwa au haijakuwa, ipo eneo lile lile? Na ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi imechukua nafasi ya kutafuta wawekezaji wengine wengi washindane na hawa TICS ambao walikuwepo. Kwa tayari ndio maana wamepatikana hawa wa kutoka Dubai, na tumeona kwamba hawa wana ufanisi vizuri, wanaenda spidi, mizigo haitachelewa pale na itaenda vizuri. Kwa ni hilo kwamba wala wasiwe na hofu, na hii kampuni ambayo inakuja kuweka uwekezaji sio ya kwanza. Hata sasa hivi miaka 20 iliyopita kunakuwa na kampuni ambayo iliweka uwekezaji pale bandarini.